Good morning. My name is PST. I'm back because of grace of God this morning. Leo nataka tuongelee vitu ambazo zinastahili wewe ukiwa mwanamke kufanya kwa ndoa yako, ndio ndoa yako isivunjike na mume wako asitamani nje na mume wako asiwa kukudharau. Leo tunaongelea those issues na tunaanza na moja yake ni hii. Mara mingi wanaume wengi wanachukia wake wao juu ya kitu ya kwanza. Wakati ako free kukaa nyumbani, moja ukiwa mwanamke ni kukaa hapo chini, unaanza kumuuliza kama amesha kucheat ama ako na mwanamke mwingine nje. We ukiwa mtu ukirudi nyuma, hakuna vile unaweza kuja waambie mtu ati huwa anakucheat ama niko na mwanamke mwingine nje. Kwa hivyo unamuudhi na labda ni mwaminifu kwako. Anaanza kukudharau ndani, kuona ya kwamba huo muamini na ndio sababu umemuuliza ile swali. Ingine unakuta wakati anakuhitaji unakuwa na excuses, kumwambia usinisumbue, nimechoka. Ya tatu, mara mingi unakuwa wewe si mwanamke ambaye unapea mume wako heshima kwa watu wa nje, hata kwa nyumba. Mkikosana lazima uongee na nguvu, na unakuta anadharauliwa na anakosa heshima kwa wanawake wengine huko nje, hata wanaume wenzake. Ingine, wakati mmekosana, unakuta unapiga simu nyumbani kwenyu na unasema vile mume wako anakufanya na wazazi wako wanamchukia na anakuwa kupigiwa simu na kupigiwa makelele. Ingine unakuta watoto wake haujui kuwaosha, unawachilia na uchafu mpaka wakikuja kucheza naye wanamchafua. Ingine unakuta nguo zake hauzioshi, unamwachilia hata koti lazima akwambie uoshe, huu hujiambii. Ingine unakuta mara mingi pesa, ukipewa pesa unatumia zote, haujui kusave. Anakuta kujua kwamba we si mwanamke ambaye alikuwa anahitaji katika maisha yake. Ingine unakuta huna maono, unaona tu leo, umwambii babes, naona tumekaa sana, tunaomba tukimaliza hii tunaweza nunua hata kaploti tujenge. Huna maono, na hiyo ndio inafanya wanaume wengi wana quit marriage, wanaanza madharau, na unakuta ukiwa msichana mume wako amekuchukia na unakuta ndoa yako ikivunjika. I think you may learn kitu leo. Mungu akubariki na akutende mema. Na zile nimefunza today, may the Lord Almighty guide your minds na kufungue macho ya kiroho na kimwili uweze kufahamu na ndoa yako isimame. Barikiwa sana. Kuwa na mchana mwema wenye baraka, mafanikio na Mungu akulinde. Thank you for watching me. Thank you.